Ni rasmi sasa, Selemani Mwalimu Gomez ni mwananchi. Mashabiki wa Simba ni kama wamejawa na taharuki kweli kweli mara baada ya Young Africans kumtambulisha Selemani Gomez. Paka kwema ndugu yangu.
Kwema.
Kwa vizuri?
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Mbona kama una majonzi afu unasema kwema lakini kama una majonzi?
Majonzi lazima yawepo kidogo. Maana tumepata pigo. Kiukweli kwa sisi Simba imetuvuruga mashabiki. Sio kwamba Selemani alikuwa mchezaji tegemezi sana Simba, hapana. Shida uondokaji wake ndio umetuchanganya. Na bora wangemwacha asingemtambulisha kwenye Simba Day. Tungeje tu kama Selemani Mwalimu hatuko naye. Kitendo cha kumtambulisha tarehe 8. Alafu tena tarehe 11 unasikia kwamba yuko sehemu nyingineyo. Tofauti ya siku tatu sio siku mbili. Of course imetuvuruga. Asikwambie mtu, imetuvuruga. Imetuvuruga. Yaani mtu akikwambia kwamba bwana hii ya kawaida, muongo. Kutuvuruga imetuvuruga.
Hizi taarifa za Selemani Mwalimu kuwa mwananchi umezipata muda gani na ulikuwa wapi?
Hizi taarifa nimezipata alfajiri ya leo. Of course nimeamka kama saa 11 hivi, nimesuka naenda toi kidogo narudi nakutana na miskulu kama 15 hivi. Namba tofauti. Natoka tangu toi asubuhi saa 11 alfajiri. Nashika simu kuna miskulu 15. Nikiangalia hizo miskulu namba nyingi ngeni. Kuna shida gani? Nikaanza kupiga namba moja hadi nyingine, kila napiga simu watu wanalia. Watu wanalia. Kuna msiba, kuna nini? Salumu tunasikia Selemani yupo Yanga. Selemani gani? Selemani huyu mwalimu tulomtambulisha sisi. Nikamwambia, hebu subiri kwanza. Itabidi nikate simu niingie kwenye peji kuangalia. Nikakuta kile nilichoambiwa kweli kina ukweli. Nilichokifanya mimi nikasema okay. TI sio mchezaji wetu. Tukilaumu, tukiongea, tukitukana, tukilia hawezi kurudi Simba kwa wakati huu. Kilichobaki kubaki na Simba yetu. Sisi Simba tuna slogani moja. Sisi hatupo kwa ajili ya wachezaji, sisi tupo kwa ajili ya Simba. Wachezaji watapita, ile ni kama njia ya kupita. Watapita, watakuja wenginewe. Sisi tupo kwa ajili ya Simba Sports. Kwa hiyo wachezaji ni sehemu ya Simba. Kwa hiyo leo atakuwa Simba, kesho atakuwa Yanga, kesho atakuwa Singida na atakuwa na sehemu nyingine. Kwa hiyo hili kwa sisi limeshakwisha. Yaani mimi nilipoamka tu asubuhi kuangalia kwenye ukurasa Yanga naona kweli amevaa jezi ya Yanga. Kuanzia leo huyu sio mwanetu tena. Tumetia X, tunasonga mbele.
Umeumia?
Ndio maana nimekwambia uasilia imetuumiza. Japo hakuwa mchezaji muhimu sana kwa sababu kuondoka kwa Selemani Simba sio kwamba litakuwa pengo kubwa pale katika klabu ya Simba.
Kwamba Selemani Mwalimu hakuwa mchezaji tegemezi ndani ya Simba.
Iliko wazi hilo kwa sababu ndio maana unaona hata timu ilivyokuwa inavyocheza ilikuwa inacheza na force namba 9 akiwa yeye yupo. Sio kwa unanielewa? Ilikuwa inaanza na Mpanzu ikiwa yeye mwenye namba yake asilia yupo pale. Kwa maana alikuwa bado hakizi mahitaji ya kocha yale 100%. Sizungumzi kama ni mchezaji mbaya, nieleweke hapo. Ni mchezaji mzuri lakini haikuwa sio tegemezi katika kikosi chetu cha Simba Sports. Sio kanaeleweka? Kwa hiyo ni pigo upande fulani lakini imetuumiza kwa sababu amekwenda kwa yetu, imetuumiza kwa sababu jana ninavyozungumza Selemani amefanya mazoezi na klabu ya Simba. Afu leo unakuta kwamba yuko Yanga. Kwa hiyo lazima ikuchanganye hata kama angeondoka mchezaji ambaye alikuwa anakaa benchi. Jana amefanya mazoezi na Simba, leo namkuta yuko Yanga, ingeweza kukuvuruga kidogo kwa sababu kumetokea nini katikati hapo. Kwa hiyo ni swala limetumiza lakini tuseme ndio limeshapita, tubaki na Simba yetu kuisupport timu yetu.
Katika hili sakata la Selemani Mwalimu, kwanza kutambulishwa Simba Sports Club, pili Wydad wakamhitaji, tatu Simba wakathibitisha kwamba amerejea ndani ya Simba, nne anatambulishwa Young Africans. Hii move ya Selemani Mwalimu, nani wa kulaumiwa hapa?
Hii movie viongozi kuna sehemu wamezembea, yani hawawezi kukwepa hili. Kuna sehemu wamezembea. Unajua kuna yale makubaliano bwana ya okay, mchukueni mchezaji mtalipa dola 75,000 hata kama kwa awamu. Lakini kama hela ipo, toeni hela malizeni. Hivi vitu havijaja kwa bahati mbaya. Wachezaji wanajulikana duniani kote wanajulikana. Mtu anakaa anachungulia tu kwamba kumbe hawa hawajapeleka hela. Kumbe nikifanya hivi inawezekana. Watu wanamaliza jambo, lakini kama ungekuwa wamepeleka hela, faili lisingetokea hili. Kutuma mtu bwana ujumbe bwana mimi mchezaji wenu na nini haitoshi. Haimaanishi kwamba kama hujalipa hela bado sio mchezaji wako. Watu wakishatia hela sasa haya dola 75,000 mtu kapeleka dola 200,000. Unasemaje? Unakuja tangia mchezaji baba Selemani analipa dola milioni 100. Wydad baba analipa milioni 50, hawa Simba nao atalipa milioni 50. Mtu anakuja anakuambia kuna milioni 100. Sasa katika milioni 100 sisi tutakupa 120. Wydad sitalipa 50, sisi tutakupa 70. Umeona hapo kuna ongezeko tena la hela limefanyaje? Limeongezeka. Ina maana imeongezeka hela Wydad. Imekuja kuongezeka mshahara tena kwa nani? Kwa mchezaji. Hawa wachezaji wote tunaowaona wanacheza kwenye ligi yetu hawapo kwa ajili ya mahaba ya timu.
Wapo kwa ajili ya maslahi yao. Wana familia zao maskini sana zipo kwa nyuma zimewazunguka. Sasa naona mtu kuna ongezeko la hela, hawezi kuacha hela. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tuamini wachezaji wapo kwa ajili ya maslahi yao, sio mahaba ya timu.
Sawa, unamwona Selemani Mwalimu akienda Young Africans ameshakutambulishwa akiendelea na ubora ule ambao alikuwa nao ameonyesha Simba Sports Club.
Hili swali ni muhimu sana. Kwa mwalimu ni anguko kwake.
Selemani Mwalimu kutua Young Africans?
Ni anguko kwake. Niulize kwa nini? Yanga wana washambuliaji zaidi ya watatu. Nafasi moja. Hebu jiulize. Alikuwa anacheza Simba lakini alikuwa anatokea sabu. Si unanielewa? Alikuwa anapata nafasi lakini dakika za mwisho akiwa Simba hawana mshambuliaji. Anakwenda kwenye timu ambayo ina washambuliaji zaidi ya watatu. Yeye anakwenda kukaa pale. Ina maana bora hata angebaki Wydad. Kwa sababu Wydad alikuwa anapata mshahara wake mzuri. Alikuwa anapata bonus nzuri. Amekuja na tulikuwa tunamwombea dua abaki hapa Tanzania, hasa akibaki Simba tumuone mwakani, tunamtegemea kwenye AFCON kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania. Ndio mshambuliaji wetu namba 9 tunamtegemea. Anakutoka hapa tena anakwenda kwenye kichaka kingine tena kujificha. Ni sawa sawa pale anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Si unaelewa? Bora angebaki Simba, tungeema tumuona tegemezi kwamba yeye AFCON anaenda kwenda kutegemea kwamba akatusaidia kwenye michuano ya mwakani ambayo inaanzishwa hapa Tanzania. Lakini anakwenda Yanga, amekwenda kujipoteza yeye mwenyewe.
Umuone akitoboa mbele ya mastreka wote ambao wako pale Young Africans.
Bado nafasi yake ngumu. Ni nakwambiaje Mngwale? Alikuwa Simba timu haina namba 9. Alikuwa anatokea sababu, yaani alikuwa anamwamini Mpanzu anaweza kufanya kitu bora kuliko yeye. Si unaelewa? Leo hii anakwenda kwenye timu ambayo ina washambuliaji. Unategemea nafasi anaipata wapi? Sasa unaniambia kuna Peter Shalulile na yeye. Achana nao wenginewe.
Peter Shalulile
Kuna yeye, yani fanya wako wawili sasa. Naye atakwenda kwanza.
pata namba ni ngumu sana.
Si unaelewa? Kwa hiyo amekwenda tena kujificha kwenye kichaka kinginecho ambacho ni anguko kwa Tanzania baadaye, kwa sababu tutakosa namba 9 ambaye amekosa ile consistency ya kucheza mechi baada mechi. Kwa hiyo kwake yeye ni anguko. Kwa Yanga wamefanikiwa. Wamefanikiwa kwa sababu tayari leo hii unaona kwamba mashabiki wa Simba wengi tayari washapata taharuki kubwa, na ukiangalia kesho tuna mchezo mkubwa, tunaenda kucheza mechi ya Ngao ya Jamii, tayari imekuwa tafarani kwa wao, lakini kwa mchezaji mwenyewe kwake hamna alichoambulia
Ni maamuzi ambayo sio mazuri kwa upande wa Selemani Mwalimu aliyoyafanya.
kabisa. Ni maamuzi ya hovyo, sio ya muhimu, maamuzi ya hovyo. Kwenye hili tunaweza tukalaumu viongozi wetu wa Simba wamezembea, lakini pia yeye mwenyewe mchezaji amekosa msimamo. Kwa sababu gani? Mchezaji mpaka anafanya mazoezi na timu, maana tayari wewe ushalizia kubaki hapo. Kitu gani kilichokutoa kambini usiku wa manane kwenda kusaini mkataba sehemu nyingine? Maana yake wewe huna msimamo. Yaani mimi namzungumzia hiyo sasa na hiyo wale wadada zetu tunaita kwamba wale pesa mkononi. Ukiwa na pesa unamtumia. Ndio Selemani Mwalimu.
Ndio Selemani Mwalimu. Sawa, mchezo wa Ngao ya Jamii unauona ukienda kwa namna ipi mnyama Simba versus Young Africans?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni msii kocha wetu Steven Barker. Ikimpendeza aanze na kikosi kile cha mwaka jana, kwa sababu hatujatoa hata mtu mmoja. Kile cha mwaka jana ambayo timu imemaliza ligi na ndio timu imeenda kuchukua ubingwa wa CRB. Aanzishe wale wale, alafu hawa player wetu wapya wabaki jukwaa waangalie timu yetu ilivyocheza. Alafu tuangalie hao ambao wana wachezaji karibuni 6 wanaingia kwenye kikosi cha kwanza, tukutane nao watatueleza tu.
Shukrani sana.
Asante.